Nguvu mahali ambapo hakuna dhambi. Lazima tumseme yule wa maajabu, yule Yesu lazima tumseme kidogo. Haleluya, haleluya. Yesu afute machozi ya dhiki na mateso ya dunia. Sasa twende kwenye neno. Unganishia pale pajana Mathayo 26. Ameandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Yesu anapakwa mafuta, anasema mwacheni, ameniandaa mwili wangu kwa sababu ya maziko. Atusomee mtu mmoja sasa, arudie hayo maneno alafu tuendelee mbele hapo hapo.
Biblia inasema Mathayo mlango wa 26 mstari wa kuanzia mstari wa 6. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha maramu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana maramu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa masikini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu maramu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Ametenda hivyo ili kuniandaa mwili wangu kwa maziko, kwenda kuzikwa. Sasa hakuna mtu anayezikwa hajafa. Kwa hiyo Yesu ni kwamba amekatisha tu, akamalizia kule mbele kuzikwa. Kwa hiyo ina maana anaenda kuuawa, alafu akisha kuuawa alafu azikwe. Sasa amepakwa mafuta ya maziko kesho kutwa. Tulifika hapo jana, na jana nikakwambia tutakuwa tunazungumza kuanzia jana, leo, kesho mpaka tumalize siku ile Yesu alipopaa juu mbinguni. Kuuawa kwa Yesu ambako amesema mwanamke huyu ameniandaa kwa maziko yangu, kuna kwenda kukuletea kusudi la Mungu wa mbinguni aliyekuumba. Umeshavuna matunda. Yesu kuandaliwa mazishi yake, wananiandaa kwa maziko yangu. Maziko hayo ya Yesu Kristo yamekuletea Mungu alilolikusudia au la. Sasa Waingereza wanasema rest assured. Nazungumza na dunia, nakwambia hakika nazungumza na dunia. Mtu yeyote duniani, Amerika, Uingereza, Canada, Afrika, Australia, siku Mungu wa mbinguni anakwenda kurudia nyumba yake. Sasa siku Mungu aliyeumba hii dunia anapokwenda kusema hii dunia, ninyi mmeng'ang'ana na dunia yangu, sasa nataka kila mmoja akimbie vikwake. Mtalia kama maziko ya Yesu hayajaleta suluhu kwenu. Sasa tubu dhambi, tubu dhambi, mwambie Mungu nisamehe.
Kwa damu ya Yesu, kwa kuuawa kwa mwanao Yesu. Kombe ilikuwa ni ili Mungu yaishe, yaishe. Baba yaishe. Yaishe, usiendeleze tena. Usiendeleze, usikumbuke tena mabaya yangu. Ndilo lengo la Yesu kuandaliwa kwa maziko. Ndilo lengo la Yesu kuja na kuandaliwa kwa maziko. Nasema hivi, inua mkono wako mmoja juu. Nashukuru sana. Naomba usimame juu. Weka mkono wako mmoja kifuani. Yuko Mungu muumba aliyoko juu mbinguni na anakuona tangu ulipozaliwa. Na anakuona tangu wewe hujazaliwa. Na anakuhurumia tangu wewe hujazaliwa. Na jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani peke yake. Na wale ambao wanafanana na shetani wataongozana na yeye shetani jehanamu. Saa ile Mungu anapokwenda kumtupa shetani kwenye ziwa la kiberiti liitwalo jehanamu. Sasa basi, ili wewe na mimi usikumbane na hasira hiyo ya Mungu kukuadhibu hukumu ya jehanamu, alimpeleka Yesu duniani akampa mwili wenye dhambi ili kuchukua dhambi za mwili wako, kuchukua dhambi za mwili wangu na kumwagia kwenye mwili wa Yesu. Yesu auawe kwa hizo dhambi zako. Yesu auawe kwa hizo dhambi zangu. Ndio maana Yesu anasema anaandaa mwili wangu kwa maziko. Swali ni hili, Yesu amesha kung'uta dhambi zote toka kwenye mwili wako? Wewe uliyesimama hapa na mji mzima wa Sirari, mji mzima kwenye maduka na barabara, na wakuu wote wa mji, na wakuu wote wa mkoa, na wakuu wote wa hii wilaya, na wakuu wote wa Tanzania. Nazungumza na wale ambao naona usoni. Mungu Yesu ameshanyonya. Umewahi kuona mtu anayenyonya maji kwenye pipa akanyonyea kwenye ndoo? Anahamisha maji kwa mpira kutoka kwenye pipa kwa kunyonya, kwa kuvuta. Na kuuliza hivi, Yesu ameshanyonya dhambi zako zote, ambazo hizo dhambi ni sekunde tu, saa yoyote kwenye mauti ya jehanamu milele, saa yoyote. Ameshazinyonya hizo dhambi Yesu? Au zingali zimo kwenye viungo vyako? Bado uzinzi umo ndani, bado uongo umo ndani, bado kuiba kuko ndani kwenye mwili wako. Wiki ijayo utaenda kuiba tena, kwa sababu shetani ameshaweka kambi ya kuiba ndani mwako. Ameweka ofisi yake ya kuiba, ya kuua, ya kutukana, ya uzinzi, umalaya ndani mwako, kulewa, kuiba, kuua watu, uchawi, ushirikina. Eti hizi ni dawa nimepewa, ni zindiko la boma nimeachiwa na babu yangu. Mimi nasema hivi, maziko ya Yesu yamekuletea kutakaswa. Roho yako ni meupe. Maana kilichompeleka Yesu kuzikwa ni kutokana na kunyonya sumu ya dhambi zako na dhambi zangu, aziondoe kwenye roho yako, mwili wako, macho yako ya tamaa, mdomo wako wa kusengenya, moyo wako wa kiburi na kutukana na uasherati na ulafi na uongo na takataka zote ambaye Mungu hakai na watu wa takataka. Weka mkono wako kifuani mwako na mmoja inua juu. Ungefahamu jinsi ambavyo malaika wanakuangalia kwa kukutamani. Wewe nadhani kwenye hiki kiwanja uko peke yako. Ndugu yangu, kilichokutoa nyumbani kwako ni malaika wamekuja hujaona. Maana nguvu ya Mungu ya kuvuta. Maana damu ya Yesu ya pale msalabani ya kuvuta. Ya kuvuta damu ya Yesu.
ya kuvuta. Anasema Yesu, nikishainuliwa wote waje kwangu.
juu ya nchi nitawavuta
Nikishainuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu. Una heri wewe kama bado matone matone ya maasi, takataka za shetani bado zimo kwenye kiungo chako, tamaa tamaa, zinaa zinaa, uongo uongo,
kutukana kutukana,
sanamu sanamu, uchawi uchawi, miungu, ulevi na ukahaba ukahaba. Kama bado kwenye viungo vyako na kwenye ubongo wako bado kuna
matone matone,
usiogope, hujachelewa. Hata sasa hivi uliosimama unaweza kutumia muda huu mdogo ambao Yesu amekupa, nafasi nyingine kuweka mkono wako juu na nafasi nyingine ya mkono wako ulioweka kifuani.
ya
Unaweza kumwambia Yesu, ukitaka Yesu, maziko yako kwenye uwanja huu, kabla hata huyu mhubiri uliyemleta toka Arusha hajaanza kutuambia zaidi kuhusu msamaha wako Yesu, uliyekuja kubeba ukalipa deni ya dhambi zangu kwa mauti yako maziko ya mwili wako.
ya iliyokuletea
Hata sasa Yesu Kristo, naja kama nilivyo. Inua mkono wako juu, sema hayo maneno uone kama haitakuwa hivyo hivyo. Sema hata uko nyumbani, sema, sema uone mwaliko wa mbinguni. Sema uone leo tarumbeta zikipigwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu wewe unaenda kuzalika kuwa
mwana wa Mungu
kama utani tu, na kumbe Mungu hajatania. Siku ya leo, kabla hatujaendelea hata na neno lingine lolote, Yesu aanze na wewe. Uone alivyoanza na yule bibi pale, kiwete, sijui kiwete, mafimbo mawili, nayo.
mikongojo miwili kutembea
Yesu kwa sekunde tu akaanza, akapata nguvu kwenye miguu yake. Tumia hiyo ishara. Sasa Yesu anaweza kuondoa ulemavu wote kwenye roho yako, ambayo sasa hivi shetani umemruhusu ang'ang'anie. Na saa yote Yesu akija, saa yote ukiondoka, roho yako ikiondoka saa yote, na hujui roho yako inaweza ikaondoka saa ngapi. Wai sasa hivi kumwambia Yesu, Yesu, muda usiendelee, oshe kwa damu yako maziko yako ya maziko yako ya kuuawa kwako na kuzikwa kwako. Huo mpango wa Mungu Yesu wa kuuawa na kuzikwa, kwamba unafia dhambi zangu mimi, nifanyie sasa, nifanyie sasa, kabla mahubiri hayajaendelea mengine. Yesu, nifanyie sasa, nitibu sasa Yesu, nitibu sasa. Nani ajuaye kwamba Yesu anaenda kuja mkutano hujafungwa? Nani ajuaye kwamba nusu ukaja kutubu hautakubaliwa tena, maana muda wako umeshapita.
hata saa 12
Ni sasa, ili mradi itobo sasa, usifanye moyo wako kuwa mzito. Inua mkono wako mmoja juu, fuata maneno toka kwenye moyo wako, toka kwenye moyo.
yanayosema,
Ninazungumza na sirari kwa jina la Yesu aliye Kristo aliye hai. Sema toka moyoni mwako, nifuate maneno haya, sema kwa uchungu maneno haya. Mwokozi wangu Yesu, sema. Hiyo sauti haitoshi kwenye mkutano. Mwokozi wangu Yesu Kristo, Mwokozi wangu Yesu Kristo, uliyemwagiwa mafuta kwenye kichwa chako ukasema, huyu mwanamke amefanya jambo jema, kwa sababu ile ambalo amelitenda ameniandaa mwili wangu kwa maziko. Ee Yesu Mwokozi, toka juu mbinguni utakayekuja kuhukumu walio hai Na wafu. Ninatangulia sasa hivi kumimina moyo wangu, roho yangu, mawazo yangu na mwili wangu miguuni mwako. Ewe Yesu, nirejeze, nirejeze, nirudishie, nirudishie hai saa hii, maana niko mautini. Ewe Yesu, nirudishe usoni pa Baba yangu wa mbinguni kwa kunisamehe, kwa kuimwaga damu yako ya msalabani, ya ukombozi, ya upatanisho, ya amani ndani kwenye roho yangu, kwenye ubongo wangu, kwenye dhamiri yangu, juu ya mwili wangu, anzia kichwa mpaka nyayo, unisamehe Ee Yesu, kwa maziko ya mwili wako, kwa mauti ya mwili wako. Mungu Baba, nakuomba, ninatubu, ninamkubali hadharani mbele yako na malaika na makerubi na maserafi, mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu wangu, nisamehe, nisamehe, niondolee, niondolee maishani mwangu hukumu yote, hukumu yote ya dhambi zangu kwa damu yake Bwana wangu Yesu Kristo, ninayemtambua kwa moyo wangu wote, ninayemkubali kwa moyo wangu wote, sasa na milele, ndiye Bwana na Mwokozi wangu. Maziko yake, ufufuo wake, maziko yake, ufufuo wake viniletee jawabu la msamaha wako Mungu wa mbinguni na uzima wa milele. Shusha mikono yako, naomba ukae. Haya, Sadiki, ondoka hapo kwenye maziko.
Biblia inasema, amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kikombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Amen. Asante Sadiki, asante makutano. Sijamaliza kuongea maneno, Yesu atakuwa ameshakuondolea ugonjwa wako leo. Naelewa ninachoongea. Huyo ndiye Yesu. Atafika hapo ulipo, mimi nitakuwa kwenye jukwaa naongea. Hautamuona akija, atakufuata ulipo. Yesu Kristo ambaye alipewa mwili na Mungu muumba wetu ili Yesu auawe, auawe. Narudia, I'll be talking of Jesus' death. Ili auawe Yesu Kristo akisha kupewa mwili wa kibinadamu, Mungu wa mbinguni amkabidhi huyo Yesu
kwa wanadamu
wamuue. Shikeni mumuue. Hakuuawa kule mbinguni, alitoka mbinguni.
Mbinguni
hakuna wanadamu, na mbinguni hakuna mauaji, na mbinguni hakuna dhambi. Akatumwa kwenye dunia iliyooza, Waafrika waliooza. Unaona nashika hapo namna hiyo, wameoza mbele za Mungu, tumeoza. Unalisomaje lile neno? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Sasa lengo la Yesu kuumbiwa mwili wa nyama na damu na kuja duniani ni ili dunia tumuue, na lengo la kumuua, mauaji yake yabebe fidia ya mauaji yangu na wewe ya jehanamu. Ni hiyo tu. Kuna jehanamu, mauaji ya jehanamu inaitwa mauti ya pili. Uliposikia Mungu anasema ukila lile tunda utakufa hakika. Mwanadamu yeyote ambaye ataondoka duniani hajasamehewa dhambi atakufa mara mbili. Biblia inakwambia mauti ya kwanza ambayo sisi tunafukia mtu kaburini na kuweka maua, alafu tunasema matanga yatavunja wiki ijayo au Jumatatu matanga. Hicho ndicho kifo cha kwanza, mauti ya kwanza. Cha pili kwenye Biblia, mtazika mwili, ni kwamba roho yake, roho imetengana na mwili. Biblia inakwambia departure of the spirit. Embu mimi roho niondoke, nikaacha mwili pale. Ndani mwako kuna kitu kinachoitwa roho. Kikichomoka ni kama nichomoe hiki kitambaa. Sasa nikikichomoa nikatupa kule, sasa sina kitambaa mfukoni. Roho yako ikichomoka, Yesu akaruhusu roho yako ichomoke. Na kuchomoa roho za watu kabla hata siku zao za kurudi mavumbini hazijafika, shetani ndiyo kazi yake.
anayependa
Sikiliza nikwambie, kila dalili ya ugonjwa ndani mwako, naomba nirudie, kila dalili ya ugonjwa, hata kukohoa, sijui kizunguzungu, kilungulia, sijui nasikia moyo nakwenda moyo, ni jitihada za mauti kuichomoa roho yako. Kwenye Ufunuo Yohana mlango wa 6, kaja farasi ya kijivujivu, aliyepanda juu ya farasi ni mauti, na nyuma yake ni kuzimu.
anafuata
Unajiuliza, mauti amepanda farasi? Dalili yoyote ya ugonjwa yoyote ni kwanza kisiju kizunguzungu, ni tumbo, ni shetani anayejaribu jitihada za kuitenga roho, aichomoe roho. Kama huo ugonjwa Yesu hakuuzima, na mara nyingine anazima kwa kutumia madaktari hospitali.
Mara nyingine madaktari hawezi kuzima. Ujue huyo mtu mwisho wake ni mauti. Sasa nilikuwa nasema hivi, kilichomleta Yesu ni kuja kuangamiza mauti ya kiroho na ya kimwili ndani mwako. Mauti ya mwili inaitwa mauti ya kwanza. Pameondoka roho, ilienda wapi ile roho ilipochomoka mkamweka mtu kaburini? Ile roho imeenda wapi? Ipo. Roho yako ikichomoka, roho ikichomoka, kasema mtu amekufa, ni mwili umeachana na roho, roho imetoka. Ikaenda wapi? Kuwili tu, ilienda pale Yesu alipo au ilienda kuzimu chini kwenye maabusu ya shetani. Sijakwambia gereza, kuna gereza, kuna maabusu. Maabusu ni wakati unapongojea hukumu ya kesi ishe, uende gerezani. Sasa kuzimu ni mahabusu, unangojea kwenda kwenye gereza la milele. Gereza la milele sasa kunaitwa Jehanamu. Sasa Yesu ni nani? Who is Jesus Christ? Who is he? Sasa Yesu Kristo
ndiye katumwa,
ondoka, nenda, ondoa mauti ya kiwango cha kwanza ama hatua ya kwanza na hatua ya pili kwa watu. Ndio maana Yesu anasema hivi, Lazaro, huu ugonjwa sio wa mauti, amelala. Ndio maana unasikia Yesu anazungumza kuhusu binti Yairo. Huyu binti hajafa, amelala. Utakuta hilo neno amelala. Alafu nasikia huyu binti alikuwa na miaka 12. Kwa binti Yairo kwenye Marko mlango wa 5 amelala. Kwa Lazaro wa Bethania mlango wa 11 Yohana amelala. Luka mlango wa 7 kuhusu huyu mtu wa Naini amekufa. Yaani watu wawili Yesu aliwaletea uhai, walikuwa wamelala, lakini mtu wa tatu alikuwa amekufa. Tofauti ni nini sasa? Waliosamehewa dhambi, waliosamehewa dhambi kama Lazaro
hafi.
Waliosamehewa kama dhambi Yesu ameshakusamehe, haufi kamwe. Akiondoa dhambi Yesu ameondoa mwanangu, ameondoa. Wala utafanya bidii niacheje uongo. Ukiona unasema uongo, hujasamehewa. Biblia inasema hivi, Yohana mlango wa 11 mstari wa 25. Marta akaja, ndugu zake, dada zake na Lazaro. Akaja akamwambia Yesu, Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yangu asingekufa. Baadaye Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akasema, najua atafufuka siku ya kiyama ya wafu. Yesu akasema, mimi ndimi huo ufufuo. Sasa sikiliza maneno ambayo Yesu anaongezea hapo. Baada ya kusema mimi ndimi ufufuo, Yesu akaongezea hapo maneno akasema, aniaminie.
kila
Baada ya kumwambia Marta, mimi ndimi ufufuo, I am the resurrection. Kila aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi.
Na kila
aishiye na kuniamini mimi hatakufa kabisa. Sasa nadhani hilo somo labda hilo somo sio rahisi wewe kulipata kwa sasa hivi kwa haraka haraka hii. Ndio maana kama wewe unayenisikiliza umeshatubu dhambi tangu jana au tangu miaka iliyopita, saa yote roho yako ikachomoka, nyumbani kwako wakaanza kusema dada, dada yetu jana, baba yetu jana, mama jana, oh mtoto, na wewe ulikuwa umeshasamehewa dhambi. Aniaminie aliyekwisha kusamehewa dhambi zake zote, Anachosema Yesu, Yohana mlango wa 11 mstari wa 25, aniaminie ajapokufa, mjapomuona hapumui, ajapokufa atakuwa anaishi. Huyo ndiye Lazaro, huyo ndiye binti Yairo. Ndio maana Yesu anasema amelala hajafa, wakacheka. Sasa kwa nini binti Yairo? Kwani Yairo alikuwa ameokoka, ameamini? Unakuta anasemwa alikuwa na miaka 12, maana yake ni mtoto. Na watoto wote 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 hawana dhambi. Watoto wote hawana dhambi. Watoto wote, ni wa dini gani, ni wa dini gani? Mtoto yeyote duniani hana dhambi. Sasa binti Yairo alikuwa na miaka 12, maana yake ni kwamba hajui baya na jema. Na ndio maana hatubatizi watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo ili wabatize lazima kwanza uambie habari za Yesu, alafu wachomwe mioyo yao, alafu waamue kutubu au kuacha. Sasa ndio maana binti Yairo, pamoja na kwamba haujaona andiko linasema nyumba ya Yairo walikuwa wameokoka, lakini Yesu anasema huyo amelala, na pale chini anamalizia akiwa na miaka 12. Maana yake unapoongezea ile miaka 12 ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo huwa hafi, analala, kwa sababu kinachoua ni mtu mwenye dhambi tu. Mauti haina nguvu mahali ambapo hakuna dhambi. Tusimame juu. Kama katikati yenu hapa, kama katikati yenu kuna mtu yeyote ambaye alishasamehewa dhambi, sasa hapo ndipo Yesu unajijua, mimi situkani, siibi, uzinzi, uasherati, uongo. Umeshajijua kwamba Yesu yuko ndani mwako, ameshakupa uwezo wa kushinda dhambi. Yani ndiye anayeishinda dhambi ndani mwako. Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza, usifungue. Warumi mlango wa 8 utasikia sasa hakuna tena hukumu kwa wale walio katika Kristo, sababu hawapo tena katika sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imeshaweka huru mbali na mauti. Na ndio maana Yesu akaja ulimwenguni ni kuja kubatilisha, kuondoa, kunalify. Sasa Yesu aliingia mautini ili kufuta mauti kwa wanadamu. Usiondoe mkono wako mahali panapouma. Yesu Kristo, lengo la yeye kuchakazwa, yani nimetumia hilo neno kuchakazwa na safari, na atachakazwa na kupigwa, kuteseka mateso ya ajabu, akiuawa msalabani. Lengo la Mungu ni kila ambacho kingekupata wewe na mimi kiishie kwenye mwili wake Yesu mpaka akate roho akiteseka. Ndilo lengo la Mungu wa mbinguni. Wewe na mimi, mauti yoyote, mauti isihusike na wewe tena. Funga macho yako. Akaja Yesu kunikomboa. Songa mbele hapa, songa mbele. Akaja Yesu,
Akaja Yesu kunikomboa,
Yesu kunikomboa. Haleluya, yeye.
yeye
Usiondoe mkono wako mahali penye shida. Akaja Yesu. Funga macho yako.
Akaja Yesu
Yesu kunikomboa. Haleluya,
yeye
tembea, tembea haraka. Akaja Yesu,
Akaja Yesu
Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa.
yeye
Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni
Funga macho yako naomba.
Akaja Yesu, akaja
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
kunikomboa. Haleluya, yeye. Sasa sikilize
Sikilize
furaha yangu,
furaha yangu,
Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Ni Tutulie. Ugonjwa wowote kwenye mwili ni kiashiria cha jitihada za mauti. Shetani anaingiza kiashiria cha mauti kwanza, kama ni ini, figo, mgongo, tumbo, moyo, mapafu. Anaanza kidogo kupenyeza penyeza kule viashiria vyake, ili hatimaye hiyo mwili uzimiwe kabisa, alafu hatimaye roho ichomoke na ichomoe yeye. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu amekuja kufanya. Ndio anaitwa Mwokozi. Mwokozi wa roho yako, Mwokozi wa mwili wako, Mwokozi wa sikio, Mwokozi wa tumbo la chakula, tumbo la uzazi, Mwokozi wa mapafu, Mwokozi wa mgongo, Mwokozi kitu chochote ambacho kimo kwenye mwili wako, Mwokozi Yesu. Ana mamlaka Yesu juu ya kila kitu chochote. Yesu huyo ambaye ndiye anayetutendea aliingia kwenye mauti ambayo wewe na mimi tulipaswa tukae kwenye hiyo mauti, kwa sababu ndio sisi tuliomtendea Mungu dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana unasikia Yesu alikuwa anasema mara nyingi sana, enenda zako, umeshakuwa mzima, usitende tena dhambi yasije yakakupata mabaya zaidi. Usitende tena dhambi yasije yakakupata mabaya zaidi. Basi Yesu aliingia mautini akauawa. Kwa Yesu Kristo huyu tunayemhubiri duniani kote ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ndiye aliyekuja kuingia kwenye mauti akaiangamiza mauti kwa mauti ya mwili wake. He conquered death by the death of his own physical body. Akaiangamiza mauti kwa mauti ya mwili wake. Yesu akuangamiza mauti ndani mwako, ndani mwangu, kwa kutumia panga wala kisu wala sime wala mkuki wala shoka wala upinde wala bunduki. Kwa hiyo Yesu akaangamiza mauti kwa mauti ya mwili wake. Yesu akaangamiza mauti ndani mwako kwa mauti ya mwili wake. Nisikilize and then register in your soul. Akaangamiza mauti kwa mauti ya mwili wake. Magonjwa yako sasa kwenye mwili wako yanakwenda kuangamizwa na Yesu kwa njia ya yeye aliyeangamiza mauti kwa mauti ya mwili wake. Ndio maana ukasikia kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Mkono wako mmoja inua juu, mwingine weka mahali ambapo pana tatizo, hata kama umezaliwa nalo. Alafu sema haya maneno ambayo naenda kusema kwa uaminifu toka kwenye moyo wako. Sema haya maneno machache nayo kuongoza. Baba Mtakatifu, Mungu wangu muumba, mwenye rehema ambazo hazina ukomo, nimekuja kwako kama nilivyo, sina sadaka wala dhabihu wala chochote.
Sina sadaka wala dhabihu wala chochote.
Ninakuja na mizigo yangu ya makosa na hatia na kutokufaa.
Ninakuja na mizigo yangu ya na hatia na kutokufaa.
Nimekuja, kitu ninachokuja nacho kwa imani ni damu ya mwanao Yesu ambayo kwenye neno lako, kitabu cha Wakolosai, neno limesema Yesu Kristo akatupatanisha na wewe mwenyewe kwa damu yake aliyoimwaga pale msalabani.
Nimekuja, kitu nachokuja nacho kwa imani ni damu ya mwanao Yesu ambaye kwenye neno lako, kitabu cha Wakolosai, neno limesema Yesu Kristo akatupatanisha na wewe mwenyewe kwa damu yake aliyoimwaga pale msalabani.
Baba yangu ulioko mbinguni, kwenye kiti chako cha rehema, naomba wewe hapa nilipo unaniona na kunijua
Baba yangu ulioko mbinguni, kwenye kiti chako cha rehema, naomba wewe hapa nilipo unaniona na kunijua Vema.
Hakuna kitu maisha yangu ambacho ni siri kwako Mungu muumba ulioko mbinguni.
Hakuna kitu maisha yangu ambacho ni siri kwako Mungu muumba ulioko mbinguni.
Ninakuja kwako na kulilia, nifungulie milango yako.
Nakuja kwako na kulilia, nifungulie milango yako.
Nimekuja, nimebebwa na damu ya mwanao Yesu ya upatanisho ulioimwaga kwa kuuawa kwa Yesu Kristo Mwokozi wangu pale msalabani.
Nimekuja, nimebebwa na damu ya mwanao Yesu ya upatanisho uliyoimwaga kwa kuuawa kwa Yesu Kristo Mwokozi wangu pale msalabani.
Ninakuja kwa tumaini la mwili wa mwanao Yesu ambaye neno lako pia kwenye Wakolosai umesema ukatupatanisha, ukauondoa uadui wa dhambi zangu na makosa yangu na hukumu ya makosa yangu, ule uadui wangu wote utokanao na maovu ambayo nimekutendea, Yesu Kristo akauondoa kwa mwili wake ulioingia mautini.
Ninakuja kwa tumaini la mwili wa mwanao Yesu ambaye neno lako pia kwenye Wakolosai umesema ukatupatanisha, ukauondoa uadui wa dhambi zangu na makosa yangu na hukumu ya makosa yangu, ule uadui wangu wote utokanao na maovu ambayo nimekutendea, Yesu Kristo akauondoa kwa mwili wake ulioingia mautini.
Na ndio maana Mwokozi Yesu unasema, huu ndio mwili wangu uingiao mautini kwa ajili yangu, na hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ondoleo la dhambi za wengi.
Na ndiyo maana Mwokozi Yesu unasema, huu ndio mwili wangu uingiao na mtini kwa ajili yangu, na hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ondoleo la dhambi za wengi.
Baba yangu Mungu muumba, nihurumie, nisamehe, nihurumie, nisamehe, nihurumie, nisamehe makosa yangu ya kunena, ya kuwaza, ya kutenda, maovu yangu, hatia zangu na hukumu inayonipasa.
Baba yangu Mungu muumba, nihurumie, nisamehe, nihurumie, nisamehe, nihurumie, nisamehe makosa yangu ya kunena, ya kuwaza, ya kutenda, maovu yangu, hatia zangu na hukumu inayonipasa.
Hesabu kwamba mwanao Yesu Kristo pale msalabani kwa mauti ya mwili wake na kwa damu ya mwili wake amekwisha kunisamehe na kunipatanisha na wewe Mungu muumba.
Hesabu kwamba mwanao Yesu Kristo pale msalabani kwa mauti ya mwili wake na kwa damu ya mwili wake amekwisha kunisamehe na kunipatanisha na wewe Mungu muumba.
Ukisha nirehemu kwa mauti ya mwanao Yesu na kuniosha na kunikubali na kunitangazia amani kwa damu yake, upeleke uweza wa mwanao Yesu mwenye uweza wote kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye viungo vyangu, anzia juu, anzia juu ya utosi wa kichwani mwangu hadi nyayo za miguu yangu, aniondolee Yesu Kristo magonjwa, maradhi yote ya shetani kwenye mwili wangu, kwenye figo, kwenye miguu, kwenye mkono, kwenye shingo, kwenye tumbo, na hapa nilipoweka mkono.
Ukisha nirehemu kwa mauti ya mwanao Yesu na kuniosha na kunikubali na kunitangazia amani kwa damu yake, upeleke uweza wa mwanao Yesu mwenye uweza wote kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye viungo vyangu, kuanzia juu, kuanzia juu ya utosi wa kichwani mwangu hadi nyayo za miguu yangu, aniondolee Yesu Kristo magonjwa, maradhi yote ya shetani kwenye mwili wangu, kwenye figo, kwenye miguu, kwenye mkono, kwenye shingo, kwenye tumbo, na hapo nilipoweka mkono.
E Mungu, kwa jina la mwanao Yesu uniponye, uniokoe, uniuishe, uangamize nguvu zote za mauti kwenye figo, kwenye miguu, kwenye mapafu, kwenye macho, kwenye ubongo, kwenye kichwa, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye moyo, kwenye tumbo, tumbo lote la uzazi, tumbo lote la chakula, kwenye figo, kibofu cha mkojo, viungo vyote vya uzazi, vya kujisaidia, miguu yangu, macho yangu, macho yangu, masikio yangu, na pua, na meno, na ulimi, na mabega, na mgongo, na tumbo, na damu, na mifupa, mwili wangu wote.
E Mungu, kwa jina la mwanao Yesu uniponye, uniokoe, unihuishe, uangamize nguvu zote za mauti kwenye figo, kwenye miguu, kwenye mapafu, kwenye macho, kwenye ubongo, kwenye kichwa, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye moyo, kwenye tumbo, tumbo lote la uzazi, tumbo lote la chakula, kwenye figo, kwenye kipofu cha mkojo, viungo vyote vya uzazi vya kusaidia, miguu yangu, masikio yangu, na pua, na meno, na ulimi, na mabega, na mgongo, na tumbo, na damu, na mifupa, mwili wangu wote.
Mwokozi Yesu uliyeshinda mauti na kuzimu, nipe ushindi kwa ushindi wako, mkuu wangu wa uzima, wa uzima, Bwana wangu, Mwokozi Yesu, njoo,
Mwokozi Yesu uliyeshinda mauti na kuzimu, nipe ushindi kwa ushindi wako, mkuu wangu wa uzima, wa uzima, Bwana wangu, Mwokozi Yesu, njoo, njoo, njoo,
njoo, njoo, nihurumie, Nakulilia, uko wapi?
Nakulilia, uko wapi?
Nakuita, nakuita, nitokee, nitokee, niko Sirari, niko Tanzania, niko hapa duniani, kwenye ulimwengu wenye dhiki na mateso na mauti ya kuzimu na shetani.
Nakuita, nakuita, nitokee, nitokee, niko Sirari, niko Tanzania, niko hapa duniani, kwenye ulimwengu wenye dhiki na mateso na mauti ya kuzimu na shetani.
Sina kimbilio, viungo vyangu, roho yangu, uhai wangu, nyama yote ya mwili wangu, mifupa yote ya mwili wangu, roho yangu, uhai wangu, sina pa kwenda.
Sina kimbilio, viungo vyangu, roho yangu, uhai wangu, yote ya mwili wangu, mifupa yote ya mwili wangu, roho yangu, uhai wangu, zinapokwenda, Mwokozi Yesu uliyeshinda mauti kwa ajili yangu, na kuomba angamiza mauti kwenye kila eneo la mwili wangu, nguvu zake za mauti,
Mwokozi Yesu uliyeshinda mauti kwa ajili yangu, na kuomba angamiza mauti kwenye kila eneo la mwili wangu, nguvu zote za mauti, pepo wote, kazi zote za shetani, ondoa na kusii mponya wangu, nguvu zangu, kimbilio langu, jabali langu, Mwokozi wangu, uzima wangu, msamaha wangu, msamaha wangu, huruma zangu, mchungaji wangu mwema, Mungu wangu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Yesu wa Nazareti, niokoe na pepo na kazi za shetani, mwili wangu, maisha yangu yasafishe.
kazi zote za shetani, ondoa na kusii mponya wangu, nguvu zangu, kimbilio langu, jabali langu, Mwokozi wangu, uzima wangu, msamaha wangu, msamaha wangu, huruma zangu, mchungaji wangu mwema, Mungu wangu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Yesu wa Nazareti, niokoe na pepo na kazi za shetani, mwili wangu, maisha yangu yasafishe, nimechoka, nimekosa matumaini.
Nimechoka, nimekosa matumaini. Ee Yesu, ee Yesu, endelea kuita ee Yesu, endelea.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu Nazareti, ee Yesu muweza, ee Yesu mwenye nguvu, ee Yesu mponyaji, ee Yesu mtenda miujiza, tenda maajabu, ponyaji wangu, ponyaji wangu, takasa, ponya, ondoa maumivu, ondoa makwazo, ondoa hatia,
Kila mtu kikwake, kila mtu kikwake, kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa, kwa sauti. Ita, ita kwa sauti, pepo wachafu katika jina la Yesu wa Nazareti.
ondoa magonjwa, ondoa kila kando, ondoa upofu, ondoa uziwi, ondoa ububu, ondoka, ondoka magonjwa, ondoka magonjwa, mgongo, kwenye kifua, kwenye kichwa, kwenye mikono, toka, toka, pepo, pepo la chuki, pepo la hasira, toka kiburi, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka kwenye damu, kwenye nyama, toka, hama, hama, toka, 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 mizimu, mizimu, toka, uganga, uchawi, toka, uganga, toka, toka, mateso, toka.
Pepo kwenye tumbo, pepo kwenye macho, pepo kwenye moyo, toka kwenye mapafu, toka kwenye mgongo, toka kwenye macho, kazi zote za shetani katika jina la Yesu. Pepo kiziwi, pepo bubu, pepo kwenye tumbo la uzazi, toka uende kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kensa, magonjwa ya kensa, magonjwa ya shinikizo la damu, katika jina la Yesu, toka, toka uende. Kazi za shetani katika jina la Yesu, ninakuamuru kazi zote za nyoka, kazi zote za mauti, katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, songa kwenye jukwaa, songa kwenye jukwaa, endelea kuita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Bwana wetu, Bwana wetu,
Magonjwa yote ya kensa, magonjwa yote ya tumbo, magonjwa yote ya macho, vipofu, viziwi, vilema, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu, gusa Yesu, Yesu aguse katika jina la Yesu. Yesu, Yesu aliye hai, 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 Yesu awatoe magonjwa, okay, magonjwa yote kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye mgongo, toka kwa jina la Yesu.
Maradhi yote, kazi zote za mauti, kazi zote za shetani, utoke muda huu, bondoke uende katika mamlaka na amri ya jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kazi zote za shetani, kazi zote za mauti, katika jina la Yesu, toka kwa nguvu ya jina la Yesu, toka kwa nguvu ya uwezo wa damu ya Yesu.
Yesu aondoe, Yesu aondoe, Yesu aondoe, Yesu aondoe kazi ya mizimu, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maradhi na dhiki na adha zote, wawe wazima, wawe wazima. Baba Mungu mwenye haki uponyaye,
Yesu wa Nazareti, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye nguvu, akuichilie.
asante Mungu mponya, asante Mungu mponya, asante Mungu mponya, asante Yesu mponya.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Tenda miujiza, tenda maajabu, mponyaji anakutembelea, anakugusa hapo ulipo, anakutenda mema, anakurejeshea afya yako, amani yako, uzima wako. Fungua kinywa chako, mwite Yesu.
Tulianza kutembea tembea kidogo mpaka kule kwenye tembea, kama unaangalia kule, anza kutembea kidogo, tembea tu, Na miguu yako pale ambapo miguu ilikuwa haitembei, usiende mbali. Fanya mazoezi, angalia ugonjwa wako umeshatoweka ugonjwa wako. Usiende mbali, tembea tembea. Utafute ugonjwa wako, utakuta ugonjwa wako ni shingo, ni mgongo, ni tumbo. Angalia kama ugonjwa wako umeshahama. Angalia, utakuta ugonjwa wako hata kama ulizaliwa nao. Kama ni mifupa, uliwahi kupata ajali au ni operation au tatizo lipi lile. Angalia maradhi yako, fanya mazoezi. Utakuta maradhi yako yameshahamishwa na Yesu. Ameteketeza mauti kwenye mwili wako. Yeyote utakuta haupo. Kama ni macho, utakuta macho yako yanaona. Achia shingo yako sasa. Kama shingo ilikuwa ina shida, wewe tikisa shingo yako, kichwa, utakuta maumivu yalishaondoka siku yote. Kama ugonjwa wako umechunguza, umekuta ugonjwa wangu umeshaondoka, pale ugonjwa wako ulipokuwa umeshaangalia haupo, basi inua mkono wako juu. Wale walioponywa, asante. Kule nyuma kuna baba mmoja anayewahi mikono yake, alafu pita hivi, nifuate mimi na mkono wangu mpaka hapa. Wale walioponywa tu, inua mkono wako juu. Wale walioponywa leo wote, pitia hapa. Wale walioponywa wote, ni karibu mkutano mzima, yes. Wale walioponywa, inua mkono wako juu. Alafu kama umeponywa ugonjwa wako, pita huku. Mati mkubwa sana. Sasa niletee watu wawili watatu. Hebu shusha mikono yenu. Ulikuwa na ugonjwa wa miaka kama 5, hebu inua mkono juu. La, mwanangu pole sana. Ambao wamekuwa na magonjwa zaidi ya miaka 5 sasa wamepona, inua mkono juu. Njoo mama, njoo, njoo mama yangu. Kuna watu hapa. Asante sana. Mpe mama huyo.
Tumbuka na moyo unaenda kasi tangia mwaka 2000.
2000 ni miaka 24 iliyopita.
Lakini sasa nasikia nimeponywa na Yesu.
Moyo ulikuwa unafanyaje mama?
Ulikuwa unaenda mbio.
Umetibiwa wapi?
Nimetibiwa Bugando, nimetibiwa Aga Khan, nimetibiwa Kamanga.
Ikashindikana. Leo ikaweje? Leo hapa?
Leo nimeponywa.
Unajuaje?
Saa hizi sisikii.
Hebu ruka ruka hapa kama moyo utakusumbua. Ruka sana mpaka moyo upepee. Hebu sikilize moyo. Hauendi mbio?
Hauendi.
Kabisa.
Kabisa.
Una hakika?
Na hakika.
Wewe ni mtu mzima?
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 50.
50 hawezi kusema uongo. Kwa hiyo umepona.
Nimepona.
Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Asante sana, asante. Mwingine? Bibi, ulikuwa na shida gani?
Niko na shida ya vidonda vya tumbo.
Miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7. Umetibiwa wapi na wapi?
Nakuwa nanunua vidonge na meza.
Leo umepona?
Nimeponywa, sijasikia kitu tena hapa mwili wangu.
Unaona na hebu fanya tena. Hebu umepona kabisa? Au umepona?
Nimepona.
Au unasema uongo tu?
Sisemi uongo. Hata miaka imeenda, miaka 82, Yesu ananilinda.
Umepona leo hapa kabisa.
Nimeponywa.
Asante na Yesu amekuponya, asante. Mwingine?
Mimi hapa nina ugonjwa wa kifua.
Miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
Mpaka Mimi nimetibia sehemu nyingi tu, hata Mwanza, Musoma, Bunda.
Umetibiwa wapi? Leo umepona?
Kwa sasa hivi nasikia nimeachia. Na tumbo huwa nalisikia, lakini kwa sasa nasikia nimepona.
Hebu cheka. Umefurahi?
Nasikia Nasema nimepona, sijasikia tena.
Umepona, unasema uongo? Aya, nani amekuponya? Ni Yesu. Wengine, ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo baba.
Miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9.
Ndio.
Umetibiwa wapi na wapi?
Nimetibiwa Musoma, Bunda, Kenya.
Wakakwambia ni shida gani?
Wakaniambia hamna tatizo.
Kumbe
Kulikuwa na uvimbe sehemu ya tumbo la nikiwa mimba ndo nilikuwa napata shida.
Ndio.
Lakini toka Ijumaa nilivyofanyiwa maombi wapendwa, nimepona kwa jina la Yesu.
Huo uvimbe umetoka?
Umetoka baba.
Ngoja, ngoja, ngoja. Huo uvimbe umetoka, bonyeza bwana.
Uvimbe baba ulikuwa hapo, umetoka, haupo toka Ijumanne.
Haupo.
Na pili nilikuwa hata nikikaa mpaka nishike huu mguu nisogeze, nilete na huu nisogeze, nichukue kitu. Lakini sasa hivi naweza kusogeza, naweza kusogeza kwa jina la Yesu.
Na hiyo uvimbe haupo?
Haupo baba.
Hebu bonyeza.
Haupo.
Nani amekutendea hayo?
Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Haya, weka makofi juu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, Baba, unastahili sifa, unastahili kuhimidiwa, unastahili Bwana wa majeshi.
Asante Yesu, asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo.
Asante Yesu.